Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuko Ijumaa ya mwisho wa mwezi Rajab. Ijumaa ijayo itakuwa ni mwezi Shaaban, na Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutumiminia afya na uzima kuweza kukutwa au kuyakuta miezi haya na masiku haya matukufu ambayo yako mbele yetu. Ndugu zangu katika imani, Rajabu imeondoka na mengi katika yaliyokuwa yakifanyika katika mwezi wa Rajab, miongoni mwa kheri nyingi, kujitolea, kutoa mali zako, kuswali sala nyingi za sunna na kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya mambo mengi sana ya kheri ndani ya mwezi huu mtukufu, mwezi mtakatifu wa Rajab. Lakini mwezi huu pia ulikuwa ni mwezi wa kujizuia na mambo mengi sana, mwezi wa kujizuia na dhulma, kutokudhulumu, na mwezi wa kujizuia na unyang'anyi wa aina yoyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii mitakatifu minne ikiwepo Rajab akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya Ijumaa iliyopita nilizungumzia kukithiri kwa talaka na sababu za talaka kuwa nyingi. Ndugu zangu, tulizungumza mengi, lakini binadamu ni juu yetu kukumbushana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka system nzuri sana ya maisha, kwa sababu binadamu ni mtu mwenye kusahau mara kwa mara, na mara kwa mara inabidi afungue masikio yake ili akumbushwe. Na ndiyo maana wanawachuoni wanasema katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mdomo kuwa ni mmoja, bimaana ulimi unaozungumza na kutaharak unakuwa ni mmoja, Lakini masikio akayaweka mawili, kwa maana kwamba sikiliza sana kuliko kuongea sana. Kwa hiyo mara nyingi inatakiwa tukumbushane. Anayekumbushwa maana yake anasikiliza, na ukisikiliza utazingatia, na ukizingatia utarekebisha yale ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na dini na kinyume na akhlaq za kibinadamu. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tumezungumza kukithiri kwa talaka na sababu zake na madhara yanayotokana na wawili hawa kuachana, bila shaka adharuratu tubihu almahdhurat, dharura zile mara nyingi zinakuwa zinahalalisha zile haramu zilizokuwa zimeharamishwa. Hizo ni kaida usulia. Alafu kaida nyingine anasema ni bora kuziba pengo kuliko kuacha au kujenga ukuta. Ziba pengo kwanza. Kutanguliza darul mafasid muqaddam min jalbil masalih. Kutanguliza kutatua tatizo ni bora linatangulizwa kuliko kutaka kufanya jambo jema ambalo liko mbele yako. Zuia kwanza baya liloko mbele yako. Ndugu zangu katika imani, unataka kuja kuswali, lakini kabla ya kuswali umebanwa na haja ndogo. Haja ndogo ni mafasid. Kwa hiyo kipi kitangulizwe kati ya swala unayetaka kuswali au uende kwanza ukakidhi haja? Ndo kaida hii inapofanya kazi kwamba mafasidi haya yaliyoko kwenye mwili wako kwanza shughulika nayo, alafu pili utafanya mambo ya kheri, utayafanya kwa utulivu kabisa. Ndugu zangu katika imani, ndoa ni jambo la msingi sana. Taasisi ya ndoa ndio taasisi pekee aliyoiasisi Allah kwa mitume wake wote, na mitume wamekuja kwa ajili ya watu na watu wakaelezwa ili wapate utulivu, wapate raha, wapate sakina, wapate mahaba na mawada, waingie katika jambo la ndoa. Kwa hiyo ndoa hii utakapoingia imewekewa mazingira magumu sana mtu asitoke, na endapo atatoka atakuwa ametoka kwa sababu nzito, sababu zenye kueleweka, na sio sababu tu za matakwa ya nafsi yako. Imelindwa hii taasisi, sio ya kuichezea, kwa sababu muasisi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isma'u wa'u madha yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala. Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kwenye hizi aya nitakazozisoma. Allah anasema katika suratu Ra'd, walaqad arsalna rusula, afwan, mwenye watoto hawa wadhibiti wanaocheza. Walaqad, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablika, kwa hakika tumewatuma mitume kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na kwa bila shaka hatukuwatuma tu waje walinganie watu, bali tumewatuma na wakatimiza ahadi niliyokuwa nimewapa na maelekezo na maagizo kwamba lazima waoe na baada ya kuoa watapata kizazi. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mitume wake, kuonyesha kwamba ndoa ni jambo la msingi sana. Anayeingia kwenye ndoa asiingie kwa lengo la kukaa siku mbili kwamba nitatoka. Anayeingia aingie jumlatan, aingie kwa jumla kabisa, kama ulivyoambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu kwa kufata sheria zote, na vile vile udkhulu fi zawaji kafa, ingieni katika masala ya ndoa kafa, jumla kabisa. Ndani yake pana misukosuko, ndani yake pana kero, ndani yake pana raha, lakini vyote ndio maisha. Huwezi ukaishi kwenye raha moja kwa moja, na wala huwezi ukaishi kwenye matatizo moja kwa moja. Fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Allah ameshamaliza kwenye Qur'ani. Huenda ukapenda jambo kumbe mbele lina madhara kwako, na huenda ukalichukia jambo kumbe mbele pana kheri. Kwa hiyo, kwa sababu sisi tumepewa kutazama hapa karibu, huyo unayemchukia sasa huenda kesho akawa mtu mwema na mzuri atakayekuwa msaada kwako, na huyu unayempenda sasa huenda kesho akawa ni mtu mbaya. Kwa hiyo yote yote yanawezekana.
Maisha ya binadamu inabidi aya balance mwenyewe, hususan anapokuwa kwenye tasnia hii ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nisai, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Maana yake nini? Ndoa ni kitu kilichoheshimika mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akathubutu kusema oweni katika wale mnaowapenda. Nyinyi wanaume mkitaka muwe na wanawake wawili fabihi wa ni'ma, mkitaka kuwa na wanawake watatu fabihi wa ni'ma, mkitaka kuwa na wanawake wanne fabihi wa ni'ma, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Lakini nakupeni tahadhari, nimekupeni choice hiyo. Ukihofia kutofanya uadilifu kwa wake zako, basi tosheka na mke mmoja. Maana yake nini? Haitakiwi mtu atosheke bila mke, haitakiwi mtu atosheke bila mume. Hili halipo. Allah akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ukihofia kama hutoweza kabisa kufanya uadilifu, basi kuwa na mke mmoja. Kwa hiyo yule ambaye hana mke na uwezo wa kuwa na mke alikuwa nao, ima alioa akaacha, ama ameoa akafiwa, nafasi ya kutokuwa na mke katika gari hili la Uislamu, nafasi hiyo haipo. Hata kama umepata maudhi ya kiasi gani, tosheka na mke mmoja. Akiondoka mmoja, ima kwa kuchukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, usikae mgane na umri bado unao, nguvu bado unazo, miaka 40, 45, 50, unatosheka vipi kuishi peke yako, singo baba, singo mama, kwa kusema kwamba kwa kero nilizofanyiwa na mume yule sitamani kabisa niolewe tena, kwa kero nilizofanyiwa na mke yule sitamani kabisa kuoa, ni bora nibaki bila mke, ni bora nibaki bila mume kuliko kuishi na viumbe hivi. Ndugu yangu, unakwenda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman ibn Affan alibahatika kuoa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja akiitwa Ruqayya na moja akiitwa Ummu Kulthum. Wakati anakwenda vitani Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, sijui ni vita vya Badri au vilikuwa ni vita vya Uhud, kati ya hivyo viwili, hasa hasa vilikuwa vita vya Uhud. Uthman alikuwa anauguliwa na mke wake Ruqayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe usiende kwenye jihadi hiyo, tunaenda kupigana. Jihadi yako hakikisha mke wako unamuuguza, unamtibu, unamsimamia apate afya njema. Hilo peke yake ni kubwa, kwa hiyo lisimamie hilo. Pamoja na kuwa aya zimekuja kwenye Qur'ani kwamba la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal hum ahya inda rabbihim yurzaqun, usije ukadhani wale waliofia kupambana dini ya Allah ukakuta wamekatwa mapanga ukasema wamekufa. Allah anakataa, anasema usidhani kama wamekufa hao, wako hai mbele ya Allah wanaruzukiwa. Pamoja na daraja hiyo, Uthman anaambiwa na Mtume, nenda kamuuguze mke wako, hiyo ndio jihadi yako. Ndugu zangu katika imani, kina baba wa leo ni wangapi wake zetu wanaumwa hatuwauguzi? Na amri ya Mtume anasema usiende hata kwenye jihadi, muuguze mke wako. Ni wangapi katika wake zetu tumeweka maji yetu ndani ya tumbo zao, wametapika wao, wamekula udongo wao, wameshinda na njaa wao, na siku ya kwenda hospitali wanakwenda wao, na wanafanyiwa operation wao. Baba ambaye ulioweka kiumbe kile ambaye ni mume, huna habari, sema nenda tu wewe mwenyewe utajua na madaktari. Ndugu yangu, haya sio maisha, yanapelekea mtu achoke maisha, na mwisho wa siku mtu anaweza akadai hata talaka kwa sababu hiyo tu. Ni wangapi katika wanaume waliosindikiza wake zao kwenda kujifungua, aende naye mpaka hospitali, ameingia leba, yeye anabaki pale kwenye benchi anasubiri, anasubiri na kumwombea dua kule ndani, mambo yawe mazuri. Hilo ni wachache sana. Ikiwa hatufanyi hayo madogo, makubwa tukiambiwa tunayaweza. Hawa ni viumbe ambao tumeambiwa waashiruhunna bilma'rufi, muishi nao kwa wema. Wema uko wapi?
Ikiwa anaumwa, anaugua, amelazwa, hata kwenda hospitali huendi kumtazama mke wako, hata kwenda kumsindikiza huendi, unawaachia watu baki. Dereva teksi, njoo mchukue huyu mpeleke hospitali, bajaji mchukue huyo mpeleke hospitali, jirani mpikie uji, mpelekee uji. Wewe huna time na mke wako, alafu unahitaji kwamba waashiruhunna bilma'ruf. Tuko wapi na Uislamu? Tuko wapi na misingi ya dini? Tuko wapi na mahaba na mawada tulioambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, nafasi ya kukaa bila mke haipo. Bila shaka tumepewa maagizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala watu waweze kuishi na wake zao. Angalia Uthman bin Affan anamuuguza mke wake Ruqayya mpaka mauti anamkuta. Wakati huo mtume bado yuko vitani. Amepata habari, kumbuka simu hazipo, hakuna mawasiliano yoyote. Anarudi anakuta habari kwamba tayari mtoto wake Ruqayya amefariki na Uthman ibn Affan amefiwa na mke. Kilichofanyika, mtume akasema, huwezi ukakaa mgane, nitakuozesha binti yangu mwingine anaitwa Ummu Kulthum. Hatimaye Uthman anaozeshwa tena mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan akapata nickname kubwa ambayo imebaki mpaka leo, na hiyo nickname inatumika na baadhi ya taasisi, na ikiwepo taasisi hizi zilizojengwa misikiti, akaitwa Dhi Nuraini. Dhi Nuraini ni nickname ya Uthman ibn Affan, bimaana kwamba amebahatika kuoa nuru mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watoto wake wawili Ruqayya pamoja na Ummu Kulthum, akapewa jina la Dhi Nuraini. Ndugu zangu katika imani, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na kuhamasisha swala la kuoa. Tazawwajul waluda alwaduda fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Alhadithu sahih, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Oeni wanawake mnaowapenda tena wenye kizazi, mimi nitajifakharisha siku ya Kiyama kuwa na watu wengi walioniamini mimi. Kwa hiyo swala la kukaa bila kuoa ni swala nalo Uislamu umeliangalia kwa jicho ambalo halipo, bali wameangaliwa wale ambao wanatazamwa katika jicho la ndoa. An-nikahu min sunnati al-anbiya, ndoa ni katika utaratibu wa mitume wote. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayekataa utaratibu huu, huyo sio katika mimi. Ndugu zangu katika imani, hatuna nafasi ya kuishi na vimada, ndoa ipo. Fa inna Allaha ahalla nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada al-'adhab al-alim alayhi. Allah amehalalisha ndoa, oeni, na amekataza zinaa, acheni. Kwa hiyo kwa kuwa amekataza zinaa, nafasi ya mwanaume kuishi na mwanamke bila ndoa, nafasi hiyo haipo. Na maal asafi shadid, leo mtu anaishi na mwanamke bila ndoa au mwanamke anaishi na mwanaume bila ndoa, mpaka inafika mmoja wao anachukuliwa, anafaraka dunia, alafu yule mwenzake anamrithi. Mtu anarithiwa bila ndoa. Sababu ya mtu kumrithi mwenzake, sababu yake miongoni mwa sababu ni annikah. Ili wewe mume urithiwe na mke, lazima ndoa iwe imepita. Kama haijapita ndoa na mmeishi miaka 20, 30, mmepata watoto na wajukuu na vitukuu, lakini mizizi yenu ilikuwa iko nje ya ndoa, akifa mmoja wao hamrithi mwenzake kwa sababu aqdu nikahi haikupita. Tuko wapi wale ambao leo wana mwaka wa 10 wanaishi bila ndoa na wakapata na watoto na wanawasomesha vizuri, wapo wanaendelea kuishi? Sababu ni nini? Sababu ni nini? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tukumbuke kwamba iko siku ambayo haina jina, tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atatuuliza juu ya haya ambaye sasa tunaulizana. Ndugu zangu katika imani, ni dhulma kubwa sana, ni dhulma kubwa sana. Mwanaume anafariki dunia, lakini baada ya kufariki watu wanajua kwamba ameacha mke mmoja ndio atakayemrithi, lakini kumbe huko chobingo na chochi alikuwa na vihawara vingine vilikuwepo ambavyo watu wengi walikuwa hawajui. Siku ya kufa wanajitokeza wale watu, wanasema huyu alokufa na mimi nimezaa naye, huyu alokufa na mimi nimezaa naye. Mwisho wa siku mirathi inapita isiyokuwa ya sheria, Wanarithishwa watu ambao wako nje ya sheria, na mwanamke yule kimada anaingizwa katika listi ya watu wenye kurithi yule mwanaume. Hii na jambo hili satusal anta, utaulizwa wewe uliosababisha hilo, na kaburini utaulizwa, na siku ya kiyama utaulizwa kwa nini umeacha uharibifu mkubwa kule duniani. Ndugu zangu katika imani, ukitaka jambo lako liende vizuri, usijifiche fiche, oa, weka utaratibu na misingi ya dini sawa sawa, alafu ukiondoka hautoleta vurugu yoyote. Lakini maafa yamekuwa mengi, jamii leo zimekatana udugu, watoto hawaelewani, kila mmoja nini, mzee alichochora. Kwa hiyo baada ya kufa watoto wengine wameletwa siku ya msiba pale, na mwanamke wa nje ya ndoa naye anakuja kukaa eda, anakaa eda na yeye pale. Sasa viongozi tutasema, lakini maneno yetu yanaishia kwenye ukingo tu, yeye anatakiwa yafanyiwe kazi. Ndugu zangu katika imani, miongoni, kwa kuwa ndoa ina faida kubwa, na Mtume Allah pamoja na Mtume wamelihimiza hili jambo, wamelihimiza sana. Sasa baada ya ndoa pana changamoto. Changamoto zenyewe zinapelekea mtu kupewa talaka. Talaka anatoa mwanaume kumpa mwanamke, na sio mwanamke kumpa talaka mwanaume. Talaka anatoa kadhi, kiongozi wa dini, kuvunja ndoa ya wawili hao baada ya kuwa kuonekana mwanaume ni mjeuri, mfedhuli, hasikii chochote. Sheria inaingilia pale, inavunja zile ndoa, kila mmoja akaishi kwa amani aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii dunia haijaletwa kwa ajili ya watu kuishi na msongo wa mawazo. Allah anasema wala tahzanu, usikae kwa kuhuzunika, mutawasilul ahzan, yani wewe siku zote ukiamka ni huzuni plus huzuni plus huzuni. Mke wangu amenikera, mke wangu amenikera, mara vidonda vya tumbo, mara presha, mara mauti, mara kalu, mara kaburi. Atafaala hakadha, usifanye hivyo, usiteseke wala usiteswe na mtu. Sheria ya dini imeweka utaratibu na mlango wa kupenyea. Wanawake leo wanakaa haijulikani, kalmuallaqa. Allah amesema wamekaa kama vile tawi tuliloning'inia kwenye mti, hajui ni mke wa mtu, hajui yeye ni mjane, hajui amefiwa au ni nani, maana huduma zote hapewi, lakini haitwa ni mke wa mtu huyo. Sasa mwanamke kama huyo naye pia amepewa mlango wa kutokea, asikae mutawasil alahzan, anahuzunika, mwanaume gani huyu, hanipi matumizi, hanijali, yeye anazunguka tu na wengine kadha wa kadha wa kadha, ila mata, mpaka lini mimi? Anahuzunika mpaka anazeeka mwanamke wa watu. Mlango upo wa kutokea, na mlango huo ni wa mwisho kabisa. Na baada ya kuthibitika kwamba kweli umetingwa, kuna mlango utafunguliwa, utaambiwa toka. Kadhi ataharibu ile ndoa, kila mmoja awe free, akamoe anayemtaka, akaolewe na anayetaka. Talaka au kutenganishwa kwa ndoa nako pia inatumika mwanamke kuomba au kujihulu, yani kujivua kwenye ile ndoa baada ya madhila, tabu, shida, karaha, matusi, ufedhuli anayofanywa na mume wake. Sheria inasema sasa, wewe mwanamke, kwa haya unayofanyiwa na huyu mwanaume hataki kutoa talaka, wewe sasa utaombwa na sheria ujivue, na namna ya kujivua taratibu zimeelezwa na dini na vitabu vya fiqh vyote vimeeleza. Ndugu yangu katika imani, pamoja na yote hayo ya nafasi hizi za kupewa, bado umeambiwa vumilia, subiri, omba ushauri waweze kukushauri, kwa sababu madhara ya talaka ni makubwa na yanaenea kwenye jamii kuliko wewe kubaki na mke wako ndani muyamalize. Angalia, sheria imesema malizaneni wenyewe. Imeshindikana, fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli in yurida islaha, fanyeni sulhu, waiteni katika familia mbili, mkae nao, mzungumze nao, watu madhubuti thika. Usifanye suluhu ya kurekebisha ndoa kumbe wewe mwenyewe umeshaacha mara tatu. Yaani usije ukaitwa kwenye kikao cha kusuluhisha ndoa wewe mwenyewe huna mke. Usiitwe kwenye kikao cha kusuluhisha ndoa wewe mwenyewe huyo mke wako uliomuoa ni mke wa sita, umeshaacha mara kadhaa, wewe sio thika. Tafuta watu ambao wamesimama, wana subira, wana murua katika jamii. Useme kwamba nikilipeleka jambo langu kwa fulani, yeye mwenyewe hana halal, hana kasoro zile kubwa kubwa, hatujampata na tuhuma nzito nzito huko mtaani, mpelekee jambo lile, wallahi litapata ufumbuzi. Mchanganye na familia pale, jambo linazungumzwa linaisha. Msizungumze tu baba wa huku na mama wa huku na baba wa huku, hamna mtu mtaalamu wa dini katika mazingira yale. Yani hakuna mtu atakayesema qala Allahu na qala Rasul. Wazee kweli watatumia busara zao, lakini busara bila aya, busara bila hadithi inakuwa ni habaan manthura. Awepo mtu ambaye atasema jamani, sikilizeni hapa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lilishawahi kutokea jambo kama hili, Mtume akalitatua hivi. Inaingia kwenye moyo, maisha yanaendelea. Ndugu zangu katika imani, tusikurupuke kutoa talaka, lakini sababu za kutoa talaka ziko nyingi na tulizieleza Ijumaa iliyopita. Nilibakisha moja kwamba miongoni mwa sababu za kukithiri kwa talaka ni marafiki tunaokuwa nao baina ya mume na mke, hasa hasa kina mama. Rafiki zenu hao, mashosti wenu hao, washauri wanaokushaurini kwenye ndoa ndio wanaoharibu ndoa zenu, kwa sababu katika wanawake saba ambao sifa zao zikigundulika hatakikani kuwa ni mke bora, ni katika wanawake wanaitwa albarraqa, na wengine wanaitwa ashaddaqa, wengine almannana, wengine alhannana. Wako wengi, lakini albarraqa na albarraq na ashaddaq. Ashaddaqa mwanamke ambaye yeye kila akienda kwa jirani yake akikuta makochi mazuri anarudi kwa mume wake, na mimi nataka, na mimi nataka. Akienda kwa rafiki yake akimkuta na simu aina ya macho matatu, na mimi nataka, na mimi nataka. E bwana, wewe mwanamke washauri wako ni nani? Ukipata washauri wa design hiyo unapewa talaka saa 7 mchana, na yule hatokuja kukusaidia chochote. Kwa hiyo kuna wanawake wanashindwa kuelewa kwamba baada ya kuolewa mimi rafiki zangu awe ni nani na nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a khalili falyanzur man yukhalil, mtu na rafiki yake na amchague mtu nani awe rafiki yake. Haya ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rafiki yako ni nani? Anakushauri kwenye mambo gani? Je, unaye rafiki mzuri au mwanaume umekaa tu rafiki zako ndo wale wale? Eh bwana, muache yule, kwanza nilimuona gesti fulani, hafai yule mwanamke. Eh bwana, muache mshamba yule, hajui hata kuvaa. Eh bwana, muache yule mwanamke, mbona imesemekana kadha wa kadha. Rafiki zako ndio hao. Hautokaa na mke hata siku moja, hautokaa na mke hata siku moja. Ndugu zangu katika imani, kina mama, tusiishi maisha ya tamthilia, maisha tuishi maisha ya uhalisia. Kama ndani kwako unakaa kwenye kigoda, kitanda chako ni mkeka, usitamani maisha ya kwenye tamthilia. Watu wanakula bila kupika, watu wanalala bila usiku kuingia. Yale maisha ya kwenye tamthilia ndiyo yanaingia kwenye vifua na vichwa vya wamama. Mwisho wa siku sema yale ndiyo maisha, yale ndiyo maisha. Hayo maisha kwenye kutufi, maisha kwenye nini, mtu anakaa masaa 6 anaangalia yale maisha yalivyokuwa mazuri. Akija kutahamaki saa 7 imefika, kitanda hajatandika, vyombo hajaosha, chakula hakijapikwa, watoto hawajanawishwa, mume anarudi kutoka dhuhuri anakuta vile vile. Eh bwana, mke wangu vipi? Anasema nilikuwa naangalia kutufi. Yale sio maisha. Tuishi maisha ya uhalisia. Utaachwa kwa sababu wanaume wameumbwa na wanawake wakaumbwa kwa ajili kila mmoja atosheleze kwa mwenzake, na mwisho wa siku watengeneze usra ajamila. Ndugu zangu katika imani, jambo la kutafuta marafiki baada ya ndoa, marafiki wazuri, ni jambo la msingi ili ndoa zetu zidumu. Sisi tulioketi leo tunasikiliza na wengine tunaongea, ni malezi mazuri tuliopata kutoka kwa wazazi wetu wote wawili, ima mmoja au wote wawili, wakatulea katika ubinadamu, hawakutuacha tu baada ya wao kuachana. Na wako baadhi yao wazazi wao waliachana wakaishi kwa mjomba au wakapelekwa boarding kabisa, lakini hao ni wachache. Lakini kwa dunia ya leo madhara ni makubwa sana ya kupeana talaka holela bila kuangalia mafasidi yanayotokea. Miongoni mwa mafasidi ya kupeana talaka ni watoto kukosa mwelekeo, tadhi'ul aulad. Watoto wanaharibika Watoto wanakosa pa kushika. Baba kamwacha mama, mama amemwacha baba, wamesambaratika. Baba ameoa mwanamke mwingine, mama kaolewa na mume mwingine. Watoto hawana pa kwenda. Wakienda kwa baba wanaenda kuishi na mama wa kambo, wakienda kwa mama, kwa baba, kwa mama wanakwenda kuishi kwa baba wa kambo. Watoto wanaulizana, aina almafaru, wapi tukimbilie? Kwa baba pa uchungu, kwa mama pa uchungu, tuingie barabarani. Tukiingia barabarani tutaikutana na watoto wa mtaani. Wakikutana na watoto wa mtaani wataingia kwenye madawa ya kulevya, watavuta bangi, watakula mirungi, wataacha kila kitu cha ubinadamu. Watasema sisi lililoko mbele yetu tutalifanya, na wengine wakaitwa na mapanya rodi humo humo, kwa sababu watoto wale waliona wazazi wao wameachana na hawana pa kwenda kushika. Ndugu zangu katika imani, imejulikana kwamba madhara na madhila ya mtoto kwenda kukaa kwa mama ya kambo. Wamama wa kambo wengi dini wameiweka pembeni, wanaangalia maslahi ya watoto wao. Watampa uji mtoto wake, lakini mtoto wako atashindishwa na njaa. Na wewe ndio umekwenda kazini, unarudi mtoto amelegea, amenyong'onyea, unajiuliza, huwezi kumuuliza mke wako huyo kwa sababu unampenda. Mwisho wa siku mtoto ananyong'onyea, anapatwa na ugonjwa usioeleweka, unamtibu, anafariki. Kumbe sababu ni wewe ulomwacha mama yake wa mwanzo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, suala la kuacha mke au mke kumwacha mume, madhara yake ni makubwa, ni kupoteza generation ambao kesho na kesho kutwa serikali zetu zinapata wakati mgumu wa kuwakusanya watoto wa mtaani, bali wengine wanakwenda kulelewa na ustawi wa jamii. Baba upo, mama upo, mtoto wako analelewa na ustawi wa jamii. Matumizi unapeleka kule ustawi wa jamii, mtoto wako ndo apate. Ukimpa yule mama yake uliompa talaka, anakula zile pesa na huyo mume wake alionaye, mtoto anashinda njaa. Ukimpa huyu baba yake ambaye kaoa mke, huyu mama ambaye kaolewa na mume mwingine, atasahau, aambia wewe mfuateni baba yenu. Sasa watoto waende wapi? Ndugu zangu katika imani, kama kuna mtu alikuwa kwenye fikra paipu yake ni kumwacha mke wake, hebu aahirishe kwanza, watafuteni watu wa kuwasuluhisha na kuweka mambo yenu vizuri, msikimbilie. Na madhara makubwa leo yanakuja kwa wanawake. Wanaume hawataki kuacha. Wanaume wanaona fokasi yao ni maisha, wasomeshe watoto wao. Mwanamke fokasi yake ni anasa, mara nyingine anataka tu anasa, niache, inaonekana kibarua kimeisha, kazini umefukuzwa, hela huna, ulikuwa na gari umeuza, sasa mimi nimepata buzi lingine, niache. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan faharamun talaqan bighairi ma ba'sin bihi faharamun alayha raihatul janna, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Angalieni kina mama leo ambao kesi nyingi zimejaa kwenye mahakama za kadhi, bali na mahakama za serikali, wanawake kudai talaka kwa waume zao. Mtume amekataza, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan, mwanamke yeyote mwenye akili zake timamu akamuomba mume wake talaka, nipe talaka, nipe talaka, nimechoka na wewe, nimepata mwanaume mwingine, bighairi ma ba'sin bih, basi na sababu yoyote ya kimsingi, ameomba tu, amekuona wewe tayari umeshafulia, wanaita sualuk, umeshakuwa sualuk, kazi huna, hela huna, afya huna, nguvu huna. Sasa mimi utanifanyaje mimi mwanamke wa watu? Waarabu wanamuita sualuk. Hela huna, afya huna, kazi huna, kila kitu huna. Mwanamke bado mbichi, anaona watu huko wanaume wa miraba minne, anasema huyu mimi ngoja nikaombe talaka kwa yule mwanaume, nitafanya juu chini niachike niolewe na wewe. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yeyote atakayemuomba mume wake talaka pasi na sababu, Faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke huyo ameharamishiwa kuinusa harufu ya pepo, sio kuingia peponi, harufu ya pepo ameharamishiwa. Kina mama, kuweni na subira, kuweni na subira. Wanaume wana masuhulia mazito, wanaume wana majukumu mazito. Kwa majukumu yao mazito ndo maana wanaume wanakufa sana kuliko wanawake. Tembeleeni makaburi, nendeni makaburini kule muone waliokufa asilimia kubwa ni wanawake, wanaume. Tembeleeni katika nyumba zetu hizi, asilimia kubwa mtakuta waliokufa ni wanaume na wanawake wako wajane. Limadha? Wanaume wanavumilia mengi na yale mengi wanaoyameza hakuna pa kutokea. Mwanaume ni vigumu kwenda kumshtaki mke wake polisi au dawati la jinsia, ni vigumu, analimeza. Akilimeza likilipuka, qalu mshafariki, tunazika. Mwanaume hana machozi ya kulia kutoa sumu mwilini mwake, lakini mwanamke anaishi muda mrefu kwa sababu yeye ameumbwa tofauti kabisa. Akilia sumu yake yote imetoka, maisha yanaendelea. Na ndio maana nyumba zetu nyingi wanaume wamekufa, wanawake wako wengi. Hata sisi tuliokaa tutatangulia kufa kabla ya wake zetu, hilo tukubali. Na wake zetu tunawapenda sasa hivi tunawapenda, watakuja kuolewa na wanaume wengine na watalala kitanda unacholalia wewe sasa hivi. Hilo kaa ukalielewa. Wewe sema tu my heart, my sweet, my apple, my tomato. Alafu ukashindwa kumwamrisha mema, ukashindwa kumkataza mabaya. Unampenda sana, umemnunulia na kawigi. Umempenda sana, umekanunulia na kasketi, ametoka hana shida. My sweetheart, you look good. Anatoka anasema unaonekana vizuri, unavyotetema huko njiani, unavyotetema, unawachanganya wanaume mpaka magari yanagongana. Sasa hivi msifie tu, mpende, lakini wewe ndio wa kwanza kuondoka. Alafu atakaa siku miezi 4 na siku 10. Hiyo ndo eda ya mwanamke kufiwa. Na wa siku hizi hata kabla ya kufika hiyo miezi 4 approach zimeshaanza. Ukimaliza tu namba hii hapo ni bipu. Kwa hiyo anamaliza ndoa imefungwa, anakusahau. Wakadhalika al-yawma tunsa, unasahaulika hapa hapa duniani, sio kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, tusifanye maskhara na kutoa talaka ovyo, na wanawake wasifanye maskhara na kudaidai talaka ovyo. Madhara yake ni makubwa, na madhara hayo sheria imezingatia, na tusithubutu kuharibu mujtamaa wa watu kwa sababu ya maamuzi yetu ya haraka. Sababu za kuachana ziko nyingi na madhara ya kuachana yako mengi, hatuwezi kuyamaliza leo. Tutosheke na hayo biidhnillahi. Kama uhai upo, tutaendelea kuelezana janga hili la kimataifa la watu kuachana ovyo kiholela, watoto wanalelewa na watu wengine, na sisi tumeridhika kabisa na maisha. Hili ni janga la kimataifa, na tutahakikisha tunachokonoa na tunafukua aya zote na hadithi zote zinazozungumzia almuasharatu zawjia, maisha ya ndoa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, Nuru yetu.